Namba, si ndio? Namba ya kwanza, si ndio? Ah, twende. Namba ya kwanza moja, namba ya pili moja, mbili, namba ya tatu moja, mbili, tatu, namba ya nne moja, mbili, tano. Nimekushinda.
Odi.
Kilikuu.
Odi.
Karibu. Karibu.
Asante tu.
Karibu kae.
Asante, ngoja tu nikae.
Hapana.
Hamna shida, ngoja tu nikae.
Mbona sema ukaa kubwa tu?
Hapana, panatosha tu hapa.
Ah, ila sijapenda.
Hamna shida.
Haya, karibu sana.
Haya, asante. Hapa.
Salama tu. Sijui wewe ulikotoka.
Ah, kwema tu.
Ndio.
Eh. Nimekuja tu kukupa pole kakaangu kwa waliokukuta.
Nashukuru sana. Mimi kama ni mtu mzima kidogo na uangalau kidogo. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaniuma, lakini mbaya zaidi ni huyu mwanangu. Kila wakati unakuta ni mtoto wa kulia, ananiuliza baba yuko wapi mama. Kwa hiyo ndio kila wakati unakuta nakuja, kila wakati nakuwa nacheza cheza naye. Hapa tu nilikuwa nacheza cheza naye kidogo ili kumliwaza.
Yaani lazima mtoto asumbue kwa sababu umri wake bado mdogo sana, anahitaji malezi ya mama. Kwa hiyo anapokuwa mama hamuoni, lazima anakusumbua sana.
Na mimi nilikuwa na shida moja. Huko na wewe kwanza unakalia wapi?
Mimi nakalia tu hapo mtaa nyuma, wala sio mbali na hapo.
Ah. Kwa ni jirani yangu.
Eh, jirani.
Hivi unaweza kunipatia hapa mfanyakazi wa ndani?
Lakini lingine hata nilileta hata hilo pia, lakini nikashindwa kutangulia tu kuambia kwa vile nilikuja kwanza na mada ya pole. Hata siku nyingine ndo ningeweza kuongea swala kama hilo. Lakini mimi mwenyewe nilikuwa naomba kazi kama naweza nikapata. Naweza kuishi naye tu kwa vile bado mdogo anahitaji kupata malezi mengineyo.
Umri wako huo, alafu tena leo hii uje ufanye kazi ndani ya damu. Sasa sio unajua mfanya kazi anatakiwa awe ana umri kidogo mdogo, hata kama akifanya makosa yote unampokea kama mtoto wa nyumbani. Sasa umri wako mbona una mkubwa sana?
Hamna kakaangu, ni hali tu ya maisha. Nitafanya tu kazi, nitaishi vizuri tu na binti yangu.
Wazazi wako wako wapi sasa?
Yaani kakaangu kama umenitonesha kidonda.
Kwa nini?
Ni story ndefu sana kakaangu.
Kama ipi?
Yaani katika familia yetu tulizaliwa watoto watano.
Ndio.
Na wazazi wangu baba na mama walishafariki.
Ndio.
Katika familia ya watoto watano, dadangu wa kwanza naye amefariki. Kwa hiyo tumebakia watoto wanne. Wawili wapo hapa hapa, mmoja yupo Arusha anasomeshwa na serikali, mwingine ndo mimi hapa.
Aisee, pole sana. Kwa hiyo nilikuuliza, maana nilikuuliza hilo swali, basi unajikuta mchozi unatoka. Kumbe kuna kitu ambacho nimekukumbusha kikubwa sana.
Asante kakaangu, kawaida. Ndio maana nikaja hata kukupa pole na wewe.
Mimi nitakuwa pamoja na wewe. Kwa sababu kama unavyosema huna wazazi, ni yatima, si vyema nikuache.
Ndio rafiki yangu Karim.
Ndugu yangu, mimi nashukuru sana. Hivi sasa nimepata mfanyakazi pale nyumbani.
Sawa sawa.
Ambaye atakayesaidia kazi za nyumbani.
Ah, ni vizuri. Ni vizuri sana. Kwani wakati mwingi sana tulikuwa tunashindwa kufanya mambo yetu kutokana na wewe kuwa kwenye hali ya huzuni, mawazo.
Yaani mimi mwenyewe hata yule mwanangu sasa hivi huwa anafarijika. Amepata mtu ambaye wako ongea ongea naye pale.
Sawa sawa. Unajua Karim, katika maisha huwa kuna mitihani mingi sana. Mojawapo huwa ambao ulikuta wewe. Unajua jambo la kufiwa na mkeo sio jambo dogo, ni jambo zito sana. Na ninashukuru kwa kumpata mfanyakazi ili Sisi tuweze kufanya kazi zetu, kwa sababu wakati mwingi sana ulikuwa unakaa kufikiria mkeo, kufikiria mwanao ataishi vipi.
Na hata hivyo naomba ujiandae.
Ndio.
Kuna mtu mmoja amenipigia simu anakaa Arusha. Kwa hiyo tunataka twende Arusha mimi na wewe.
Wewe na baba, wewe na baba tu eh? Zai. Na shangazi. Jamaa shangazi zako mzuri eh?
Kweli ndugu yangu, sasa hivi nashukuru sana.
Ndio.
Sikuamini huyu mtoto atafikia hatua humu ndani atakuwa ni mtu wa kucheza cheza, mtu wa kufurahi.
I see.
Lakini anapokuwa na dada yake wakati mwingine anamuita shangazi, basi huwa anakuta hata nikiwa sipo mimi nimeenda zangu kazini, nikija kunakuta furaha tu anacheza wakati wote.
Hata mimi naona kwamba Zai amefurahi, amechangamka, yani tofauti na siku zote nazomkuta.
Kiukweli binti sasa hivi namshukuru sana.
Ndio. I see. Zai, mwambie shangazi, naomba maji ya kunywa, kuna mgeni. Amwambie.
Shangazi, kuna mgeni anataka maji ya kunywa.
Sauti yako ndogo hajasikia.
Angela!
Abe.
Umesikia baba?
Naomba maji ya kunywa.
Kumbe unajua sauti yako ndogo eh?
Shikamoo.
Mara jambo. Unaitwa nani wewe?
Naitwa Angela.
Angela. Oh, vizuri sana. Mimi naitwa Sumat au kwa kifupi Suma.
Ah, nashukuru kufahamu.
Nami nashukuru sana. Ni rafiki yangu sana Karim. Yaani ukimwona Karim kama umeniona mimi. Ukiniona mimi sasa umeona Karim.
Angela, huyu ni rafiki yangu. Kwa hiyo unapomuona huyo basi naomba umheshimu muda wote, nikiwepo humu ndani, nikiwa nje, nikiwa nafanya shughuli zangu, natakiwa umheshimu sana.
Sawa kaka.
Asante.
Asante.
Na asante sana. Nimepata mfanyakazi mzuri sana. Ana heshima.
Yaani nakwambia hivi, huyu mtoto kama ataendelea hivi hivi, nitamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ese. Yaani ulivyonieleza na nilivyomuona.
Basi! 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 Tumbo! Bosi, bosi tumbo.
Tumbo limeanza saa ngapi kumbe?
Oh, bosi. Bosi shikama. Hapa bosi tumbo. Bosi tumbo bosi.
Sasa hilo
Ah, mama kiuno. Bosi angalia kiuno. Na bosi. Ah, bosi. Bosi tumbo.
sasa umesikia?
Bosi.
Hebu kaa basi kwanza nikwambie. Pole sana. Pole. Sasa umesikia? Hebu jiandae basi twende hospitali.
Bosi.
Eh? Nataka nikupeleke hospitali. Kwa hiyo ina maana swala zima subiri nitoe gari ili twende hospitali, sawa?
Bosi, tumbo langu sio la kwenda hospitali.
Kwa hiyo unatumia dawa gani?
Za kienyeji.
Dawa za kienyeji?
Ndio.
Sasa usiku wote tunafanyaje sasa?
Bosi.
Eh?
Bosi, tumbo linauma.
Sasa umesikia? Subiri nikwambie kitu kimoja. Umeelewa? Huu muda usiku ni mkubwa sana, sawa? Na nilishakwambia kwamba twende hospitali, umesema kwamba unatumia dawa za kienyeji. Acha mimi nikalale, kesho asubuhi nitakupeleka huko sehemu yote ambayo ninajua mimi ili ukapate hiyo dawa ya mitishamba, sawa?
Bosi, nikizidiwa, twende basi wote tukalale kwako.
Ukae na mimi.
Naweza nikazidiwa, maana tumbo linauma sana.
Umesikia? Subiri nikwambie kitu. Labda nimchukue Zai mje mlale wote. Sawa?
Bosi.
Nimeshakwambia subiri nimchukue Zai basi mje mlale wote. Umeelewa?
Bwana bosi.
Fanya litegeki tatu.
Shika na saini.
Haya matatizo gani sasa? Mtoto watu anaumwa tumbo. Kiangalia usiku wote huu. Lakini poa, najua kesho.